Na mtazamaji wa Faida Online TV, wakati ulimwengu ukiwa bize kuiga masuala ya kizungu, ndugu zetu huku wako bize kutafuta pepo ya Mungu. Hapa ni kwenye kijiji cha Minyembe kinachopatikana kwenye kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara katika mkoa huu wa Mtwara. Leo Faida Online TV tumetembelea kuja kujionea hiki ambacho kinaendelea hapa. Ni ujenzi wa madrasa, lakini sasa hivi wapo kwenye hatua ya kuchimba msingi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba madrasa hii inakamilika ili watoto wanaopatikana kwenye kijiji cha Minyembe na wanaozunguka maeneo haya waweze kupata elimu ya dini, waweze kumjua Mungu wao, waijue pia kesho yao. Faida Online TV tumefika hapa na kuzungumza nao tuweze kujua pamoja na hiki ambacho wanakifanya sasa hivi, kitu gani ambacho wameshajiandaa nacho mpaka sasa na wana msaada wowote ambao wanahitaji, na vipi kuhusu hili eneo wamenunua au imekuwaje? Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Hassan Ibn Shea, kijukuu cha Chakamba, ni ustazi wa Madrasatur Rahmani katika kijiji hiki cha Minyembe. Darasa tulikuwa nalo ambalo la kusomea ni darasa shikizi, na sasa hivi inshallah tumejishikashika kadri tulivyoweza kujishika wazazi na sisi walimu tumeshirikiana kufanya vibarua vya kulima mashamba ya watu tukaweza kupata tulichokipata, na sasa hivi tunaamua kuanzisha ujenzi huu tuliokuwepo nao.
Eneo hili mmelipataje?
Ili eneo tumelipata, kuna Waislamu ambao wamejitolea kipande kutukabidhi na kipande kingine tumenunua.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa namna vitu ambavyo mmevipata, vitu gani vinakosekana ili kukamilisha jengo?
Kwa mujibu wa muktadha wa fundi kwa hili boma kwanza, inaonyesha kwamba sasa hivi tuna deni la mifuko 35, lakini pia tunatakiwa tuongeze nondo 10 pia, lakini pia inahitajika tupate pesa ya kumlipa fundi nayo pia, kwa sababu tunakusanya watoto, tuna watoto wengi zaidi ya 100 na kina mama pia wanapata elimu. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ina malengo makubwa hapo baadaye.
Mtazamaji, najua unahitaji pepo ya Mungu na hapa ndo panatafutwa pepo ya Mungu. Kuna vitu vingi tunavifanya huko haviko sawa. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kujitengenezea kesho yetu. Si mbaya ukiwa na chochote kuweza kusaidia madrasa hii kakamilika, kwa sababu hii ndio tunaita sadaka aljalia, Sadaka tuljalia, kumbe nipo kidogo.
Tujaria.
Kwa hiyo hii ukitoa hata ukifariki inazidi kuhesabiwa kwa sababu itakusaidia huko tunakoelekea. Kwa hiyo sio mbaya kutenga muda wako kutembelea hapa, lakini pia tutazungumza na ustaz kama kutakuwa na namba ambayo inaweza kupokea fedha basi atatutajia ili isaidie, kama unaweza kutuma chochote ama kuwasiliana naye ili uweze kujua kwamba unaweza kutuma nini kwa wakati gani. Naam, twende moja kwa moja hapa sasa. Watu wanaweza kutamani kuchangia, si ndio?
Ndio.
Yes, wanaweza kuchangia vipi? Kwa sababu kuna watu wengine wako Arusha, Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, wanatamani chochote hapa.
Na kwa sasa hivi kwa bahati mbaya ama bahati nzuri hatujaweza kufungua akaunti ya madrasa.
No, jina, hata namba yako tu ya kama ustaz.
Kwa namba yangu ya simu ni 0687 48936. Kwa mtandao wa Tigo 0658 57 80 98.
Kwa majina naitwa Abdalla Saleh Ulaya, ni mkazi wa kijiji cha Minyembe.
Mzee, tumekuta hapa kwenye uchimbaji wa msingi kwenye ujenzi wa madrasa huu. Unazungumziaje hapo mwanzo mlikuwa mna madrasa?
Madrasa tulikuwa nayo lakini jengo ndo kwanza tunalianzia hili.
Kwa hiyo hapo watoto walikuwa wanasoma wapi?
Hapo mbele kuna banda tu la temporary la muda. Kwa hiyo ndo nataka tujenge banda rasmi hapa la kudumu. Ndio.
Vitu gani mmeshavipata mpaka sasa vinavyowawezesha kuanza ujenzi huu?
Tumeshapata kwanza kiwanja, ndio hiki tunachoshughulikia, alafu matofali na pia simenti, ili tunataka tuanze ujenzi wa chini, yani foundation. Baadaye mdogo mdogo tutaendelea na kuliko baki.
Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo vinahitajika.
Vipo vinahitajika kwa sababu tukimaliza foundation sio ndio jengo limeisha. Huo ni mwanzo tu. Tutahitaji vitu vya juu kama vile mbao pamoja na simenti, nondo, pamoja na mabati. Hivyo vyote bado hatujawa navyo.
Kukamilika kwa jengo hili itakuwa ni msaada kiasi gani hasa kwa watoto wa Kiislamu ambao wanapatikana hapa?
Utakuwa msaada mkubwa tu kwa sababu elimu inashuka kutokana na kama hivyo madarasa yanakuwa hayapo, hata ikinyesha mvua inakuwa mtihani, lakini jengo likikamilika utakuwa msaada mkubwa tu. Tena msaada tu kwa duniani na kesho akhera pia.
Jina langu Rukia Salum na Mwao, mkazi wa kijiji cha Minyembe.
Una chochote kwenye hii madrasa?
Mimi nani mwenyekiti wa Madrasa Rahmani.
Sawa. Tunaona ujenzi umeanza hapa. Mmepitia changamoto gani mpaka kufikia hapa? Magumu ambayo mmeyapitia pengine?
Magumu tuliopitia kulima kibarua mashambani huko, tunapambana na mkulima kila siku mpaka tunafika ujengo kuweka leo tunachimba msingi. Basi.
Wanaume walikuwa wanawasaidia au nyinyi wenyewe wanawake ndio mlikuwa mnapambana?
Sana wanawake.
Kwa wanaume walikuwa wanawasaidia, nendeni mkalime.
Wanawake ni kulima leo ndio mkalima. Sisi wanawake tunapambana tunaenda kulima. Wengine wakiwa na huruma yao wanawake kina baba wanakuja kutusaidia kidogo, lakini sana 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 kina mama tuleke tukipambana kulima.
Tumeziona kuna madrasa nyingi zinasimamiwa na wanaume. Wewe umekuwa mwanamke na ni mwenyekiti. Ni madrasa ya wanawake sasa?
Tulianzia wanawake.
Aha, baadaye ndo wakaja wanaume. Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni baadhi ya wahusika wa ujenzi huo wa madrasa ambao hapa kwenye kijiji cha Minyembe kinachopatikana kwenye kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wakituambia harakati wanazopitia. Wamelima mpaka vibarua na jua kali kwa ajili ya kutafuta fedha kuja kununua vifaa vya ujenzi wa madrasa. Wanatafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, wanatafuta radhi ya Allah. Kwa hiyo hata wewe pia una uwezo wa kusaidia, kuchangia chochote ambacho utakuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwaunga mkono. Wanaanza foundation, ndo kwanza msingi unaanza. Inatakiwa waende mpaka boma, wamalize juu kupaua. Wanamalizaje bila kuwa na fedha? Tuwasaidie, tuwachangie kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza kesho yetu, lakini hata wewe unajitengenezea kesho yako pia. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.